Crazy Rocket now available on PMBet.
Vunja Bei, Young Billionaire. Niambie tajiri. Eh?
Unaokota?
Unaokota wapi? Kuna simu tumo tajiri. Humo kuna simu. Simu yenyewe imeshavunjika. Hamna kitu. Mambo vipi tajiri?
Wanyama.
Sifa moja ya tajiri lazima umokoteshe chawa. Na okota si okota.
Sasa hivi tumebadilisha mifumo ya kuokota. Lazima una POS mashine tunachanja, tutembee na cash.
Tulipe kodi. Mbona kama laini inakuwa ngumu sasa hivi? Bwana, siku mbili tatu hizi kulikuwa na maneno maneno mtandaoni, yalikuwa yamepita sana. Fulani anatembea na mke wa mtu.
Aya, ngoja mheshimiwa anaingia kwanza kwenye Yanga yao.
Tulia wewe.
Niki mwenye Yanga yake sasa. Sasa utulie.
Mheshimiwa DC kashaingia.
Mheshimiwa ameingia mwenye Yanga yake, inabidi utulie sasa.
Ngoja laini. Sasa tajiri, haya yanayosema mtandaoni yanakuhusu wewe, ni ya kweli?
Hamna kitu cha kweli.
Unaheshimu ndoa za watu?
Vibaya, mnaheshimu ndoa za watu na naheshimu ndoa yangu.
Maana watu wanasema oh, Zai mke wa fulani yule, hii sauti ule dada akapata ujasiri wa kutaja wewe unatembea na Zai, kautoa wapi? Anakujua ule dada kweli?
Mimi sijawahi kusikia hata hiyo sauti, kwa hiyo sijui chochote.
Lakini taharuki umeziona unafananishwa na kwenye ndoa ya watu.
Nimezoea kwenye mitandao kutajwa tajwa, kwa hiyo sijazingatia sana. Nilikuwa niko busy na mechi ya Simba na Yanga, tulikuwa tunajiandaa kuona nani anatoboa. Hayo mambo mengine sijazingatia kabisa.
Mpenzi wako anajisikiaje alipoona unafananishwa na mke wa mtu? Mpenzi wako.
Hatujadiscuss hayo mambo bado.
Ikiisha mechi lazima mdiscuss, ndio?
Ukituelekeza wewe mkurugenzi tutafanya hivyo.
Sasa nakuelekeza, nenda kaombe radhi. Chukua hiyo kwangu, nenda kaombe radhi. Kwa sababu ukihusishwa tu, umeona mimi rafiki yake Vunja Bei nimekuwa tajiri. Umeona? Rafiki yake Vunja Bei Mwijaku nimekuwa tajiri. Uongo? Uongo tajiri?
Ni kweli.
Nimekuwa tajiri. Mungu akupe maisha marefu. Leo umetukutanisha hapa watu, tuna enjoy. Huu ni utamaduni utaendelea, maana ndio Premier League inaanza. Huu utamaduni utaendelea au ni leo tu umefresh kwenye game ya watani?
Hapana, ukiangalia hapo nje utaona tumetengeneza kitu kama sports bar. Kwa hiyo hii ni kwamba kwa sababu ilikuwa game ndio inaanza na sports bar haijakamilika, tukaamua tufanye kwa ndani. Lakini hapo nje tayari kuna sports lounge ambao watu wanakuwa wanakuja wanaangalia football, wanapata vinywaji, wanapata chakula, lakini watu ambao tunafahamiana kwa ndani.
Baki wale watu wa mbali mbali hatualiki.
Hapo hamna kualika, hiyo ni sehemu ya wazi tu. Mwenye hela yake atakuja, sina hela hatakuja.
Kwa utamaduni huu manake ligi kuu ikianza utaendelea kila siku.
Ndio maana yake.
Makofi kwa tajiri Vunja Bei.
Hiyo imeisha hiyo.
Makofi makubwa. Mungu akupe maisha marefu, akuepushe na chuki, husda na uchawi. Vizazi eh? Mashine sina, unaweza kanipa keshi hata change change zilizobaki.
Keshi sina, nina kadi.
Mwijaku sasa hivi kuna haja ya kutembea na mashine kakangu.
Ngoja nikusearch, ngoja nikusearch.
Anza kutembea na mashine moja utaelewa.
Kuna haja ya kutembea na mashine kaka.
Inabidi niji upgrade.
Yaani kaka kuna haja ya kutafuta mashine.
Nakosa hiyo kwangu, hiyo kwangu. Hiyo kwangu.
Yaani Mwijaku kuna haja ya kutembea na mashine. Hao matajiri ya sasa hivi wanatembea na mikadi tu.
Asante sana tajiri, asante sana tajiri Vunja Bei, Young Billionaire tajiri. Haya, zile tuma zenu nimeshazimaliza hapo, hausiki.
Na wale wanaotuma DM Mwijaku, wale wanaotuma
DM tajiri. DM zimekuwa nyingi sana.
DM nyingi sana wanamsumbua tajiri.
Alafu kwa nini DM unapokea za wanawake tupu? Inakuwaje?
DM tunapokea za wanaume na wanawake.
Wanaume wanataka nini? Sijakaa unataka kuharibu watoto wa watu. Yaani wanaume wanapo DM wanataka nini? Kwa sababu mwanaume mpaka unamuona na DM mwanaume mwenzie anatafuta nini?
Hapo inakuwa tatizo hapo.
Ni bora ucomment mwanaume, kaka nipe kazi, kaka nipe maokoto. Kama anakuja DM wana nia gani?
Wengi wanakuja kwa nia ya kutaka ushauri wa kibiashara, wengine wanakuwa na changamoto, wanataka kumfahamu fulani. Kwa mfano unataka kukutana na Joh Makini, ukipita kwangu unaweza kumuona Joe, ila kawaida huwezi kumuona.
Line na connection.
Ndio maana yake.
Lakini mkuu kwenye andiko kunahusisha maokoto. Yaani watu wanasema yaani watu DM zinahusisha sana maokoto.
Wakina dada wengi asilimia 80 huwa wanakuja na shida, wanaomba urafiki, lakini pia wanasema ulisema tupewe hela na nini. Kwa hiyo na sisi, mimi sina mpenzi, kwa hiyo nilikuwa nataka wewe ndio unipe hela. Unaweza kusema mimi na mpenzi wangu nitakupaje wewe? Basi tu nisaidie kaka na hivyo.
Na wewe unawasaidia.
Ndio maana nikasema DM yangu imejaa sana. Kwa hiyo kama wewe unajua huna mpenzi, mimi nakupa simu yangu kae na DM yangu, fanya yako.
Unaokota. Kwa hiyo ngoja kidogo.
Sasa shida Mwijaku wanakulenga wewe.
Kwa hiyo tajiri, nimegundua watoto wa kike wana njaa basi kiasi kikubwa, kwa sababu wana wanaume ambao hawahudumii. Ni kweli hiyo?
Hapana. Wako wengi ambao wanapigana vita zao wenyewe. Hata wanaume wapo ambao wana njaa na wanatafuta Ya kijinsia, njaa ni ishu ya mtu binafsi. Kwa hiyo tofauti walionao wengi wao ni uvumilivu wa kuivumilia ile njaa. Ndio maana unakuta wengi wanaweza kujirahisisha kwa sababu wanataka msaada, na wengine wanakuwa wagumu kidogo. Watoto wa kiume ni wagumu kidogo, kwa sababu wanajua mtoto wa kiume kusaidiwa kwenye fedha ni ngumu kuliko mtoto wa kike. Kama unavyofahamu, jamii imekuwa ikimpa priority zaidi mtoto wa kike kutokana na mazingira yetu yalivyo Afrika.
Mtoto wa kike si laini. Anaitwa tajiri Vunja Bei, young billionaire.
DC Mwijaku. DC, wakati tuna muda mchache kuelekea kwenye mechi, ulinisumbua sana kuhusiana na mashabiki wa Simba, umesema wana Yanga hawajajitokeza. Niko na mheshimiwa hapa, kiongozi, mheshimiwa msomi, watu wa maana kabisa katika dunia.
Hawa ndio watu watanisaidia kwenye. Sikiliza kwanza. Hawa ndio watu watanisaidia kwenye deni lile.
Sasa deni lipi tena?
Watu muhimu hawa. Mheshimiwa DC, vipi hali yako?
Niko fresh.
Wema.
Kwema kabisa.
Naona umeamua kujilipua na jezi umevaa.
Ana uhakika.
Si unajua nimekuja nimeona Joh Makini pale, kwa hiyo najua baada ya mechi itakuwa na wakati mgumu. Niko hapa kuhakikisha kwamba atakuwa yuko fresh baada ya mechi.
Kiongozi, mashabiki wengi hapo waliojitokeza wa Simba ndo wamevaa jezi, lakini hapa peke yako ndo umevaa jezi ya Yanga. Kuna inasemekana eti mna wasiwasi sana mechi ya leo kwa sababu pale mbele Simba wanasema kuna mtu anaenda kumsumbua beki wenu, wanaweza wakapata kadi nyekundu na penalty.
Ujue mpira si kwenye kuangalia, kwa hiyo tusubiri tuone.
Ni kwa nini mashabiki wengi wa Yanga hawajavaa jezi hata nilikopita pita huko mtaani?
Wewe umepita mitaa mingapi?
Kwa mfano hapa ni kundi la watu wengi sana, lakini wachache wa Yanga ndo mmevaa jezi. Mpaka saizi mmekuwa wawili tu.
Na huyu hapo amevaa jezi ya Yanga Leonardo.
Ndio kafika saizi huyo.
Alafu unajua mafanikio ni mchezo wa watu wachache. Kwa hiyo si timu ambayo itapata leo mafanikio, mafansi wake wachache wamevaa jezi leo.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga leo? Simba wanakula ngapi?
My prediction nafikiri 3-0.
Tatu. Jamani, tumnukuu kiongozi hapa. Tatu.
3-0.
Sawa bwana, mimi na imani kwamba tutakuwepo hapa mpaka mwisho, si ndio?
Yeah. Niko na international comedian. Sasa hapa nataka utuchekeshe mdogo wangu. Jana tumemwona baba yako ana trend Mzee Mpili. Na ukaweka pale kichwa mnafanana kabisa mdogo wangu. Mambo vipi?
Ah, salama kabisa.
Mbona umejilipua?
Kujilipuaje? Je, sina uhakika.
14 mara 7 gawanya kwa 2 toa 1.
48 kitu kama hicho. 14 mara 7 98, gawanya kwa 2 49, toa 1 48 kwa 2 2 kwa 2 2 imeisha.
Mwijaku umenielewa wewe? Mimi kanichanganya.
Umepoa! Mdogo wangu niambie, leo umekuja tajiri kaandaa kitu kikubwa kama hichi, watu wana have fun, watu wanakula bata. Nini maoni yako kuhusu game ya leo, lakini nini maoni yako kwa makampuni mengine na taasisi mengine kufanya kitu kama hichi?
Cha kwanza kabisa maoni yangu kuhusu mechi, kushinda tunashinda Yanga, hilo la kwanza. La pili, kitu kama hiki ni kikubwa kwanza kwa kampuni nzima ya Vunja Bei, kwa sababu kwanza analeta watu karibu. Hapa tunapata connection, associates wa business ndio wanatokea hapa, ndoa zinatokea hapa. Kwa hiyo kibiashara na kimuingiliano wa kimahusiano ni kitu kizuri sana kikubwa.
Nimeipenda hiyo.
Mwingiliano wa kimausi.
Mahusiano na muingiliano wa kibiashara.
Juzi nimeona watu wanakufananisha na Mzee Mpili, style yake alonyoa ile. Ni kweli kuna vinasaba mmoja wapo aliponyoka eza?
Kiukweli wakati wa kutungwa kwa ile nani ka ujauzito sikuwepo, kwa hiyo siwezi kuongea chochote lakini huwezi jua. Mambo yapo haya.
Inawezekana kama babako wewe.
Huwezi jua.
Bwana DC, bwana kuna mchambuzi.
Eh bwana. Yeah.